Ni Yanga mbele ya Azam, Azam akiwa ni mwenyeji. Ameomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, vimeshindikana. Hatimaye bodi ya ligi wamemwambia nadhani bado ule uwanja haujakamilika. Uko na
Sio hujakamilika. Azam na Yanga tangu lini wakacheza uwanja wa Benjamin Mkapa? Si kuharibu matumizi mabovu ya rasilimali za umma.
Si wanaomba kwa ajili ya kutumia pichi.
Ni matumizi mabovu ya rasilimali za umma kwa sababu tangu wapewe mechi Azam na Yanga pale Benjamin Mkapa hawajawahi kujaza kufikisha hata nusu uwanja, hata robo tu.
Si kwa sababu labda pengine wao wanachokiomba wanalipia pia.
Hawana mashabiki hao, kwa hata nchi inaangalia, serikali inaangalia sasa hawa tukiwapa uwanja huu mechi ya Azam na ina mvuto gani? Mechi ya Azam na nani na Yanga ina mvuto gani? Si mechi ya kawaida tu kaka. Sasa wape uwanja rasilimali za nchi bana.
Kwa mechi yenye mvuto ni Simba na Azam.
Wewe hujui Simba na Yanga ndio habari ya mjini Tanzania.
Sio Simba na Azam.
Mechi ya Simba na Yanga ina mvuto na mechi ya Simba na Azam ina mvuto.
Ila mechi ya Yanga na Azam
Ina mvuto wote, ina mvuto gani? Wewe uliona mechi yetu ya Simba na Azam pale uwanja wa Amani Complex. Saa 5 asubuhi tu uwanja magita kwa ya Shajaa. Uwanja umejaa, magita yafungwa. Maana nao pia nchi wanaangalia bilioni 31 ambazo Mama Samia ameweka pale kwa ajili ya marekebisho. Wasitumie ovyo kaka. Haiwezekani. Sisi tunafahamu marekebisho yaliyojiandaa na AFCON mwaka 2027 kaka. Ndio maana mnaona serikali imeamua kuwasukumizia Chamazi kule polini nje ya mji kabisa, wao wakacheze mechi na mashamba boy. Hawana hadhi ya kukaa pale Benjamin Mkapa kaka. Benjamin Mkapa is not for everybody bro.
sio kwa kila mtu.
Mimi mnaheshimu mechi bwana. Yaani
Sawa sawa sawa. Mo, inaonekana ni wale ambao ni title contenders ambao wanaungana na Simba kwenye kupigania ubingwa wanakutana. Tathmini yako?
haitakuwa mechi nyepesi ya Yanga na Azam. Na ni mechi ambayo huwa tunajuaga mshindi. Alafu tunajua saizi maelekezo yamekuwa mengi sana, timu fulani ishinde, unaelewa? Na naiona kesho Yanga itapata ushindi wa mezani kwa sababu kwanza mule Azam kuna watu, kuna viongozi wao wengi ni Yanga.
Unamaanisha Popat na genge lake lote la uongozi.
Hasa Popat si ni Yanga, tunamjua kabisa Popat. Nani asemjua?
Na Popat ni Azam.
Popat ni Yanga, yule mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga.
Sawa, pale anafanya kazi lakini kwa Azam
Sasa nafikiri Popat atakubali Yanga ifungwe kesho? Nani kakwambia?
mbona huwa wanatoa sare nyingi?
Popat Yanga Azam ikifungwaga na Yanga anakwenda kuchekea bafuni. Azam ikifungwa na Yanga anakwenda kuchekea bafuni, ajifaga amekasirika. Popat ni Yanga pia tunamjua sisi.
Dube nadhani Dube aliwahi kuyazungumza hayo.
Kaka, kesho hakuna mechi. Ni ya kweli.
Ni ya kweli?
Ya kweli, kesho hakuna mechi kaka, unapoteza muda. Kama una kazi yako ya kufanya kafanye. Kesho mechi anashinda Yanga na maelekezo tayari yapo na Azam mwenyewe anajua kesho wanakwenda kutoa point kwa Yanga.
Mara nyingi mmekuwa mkilalamikia zile timu ambazo GSM anaonekana kutia mkono, Jibusti, mambo mengine ambayo yanahusiana na GSM. Kwa Azam hakuna UGSM. Mnachokimbilia sasa ni ushabiki. Kwa nini?
Kwa Azam UJSM haupo ila kuna Uyanga.
Ambao sasa hauwezi kukosekana timu yoyote Tanzania.
Uyanga upo pale Azam. Dube mwenyewe Principal Merere mwana mfalme alisema kwamba pale Azam kuna viongozi Yanga, kwamba siku ikitokea Yanga mnacheza na Yanga wanawapangia masharti, bwana leo msicheze vizuri, maelekezo wanapewa. Kwa inawezekana nusu ya kikosi cha Azam leo usiku kuamkia kesho kishapewa maelekezo, bwana hawa ni wanetu, tuwapane matokeo. Kwa sababu ndio furaha yao. Yaani Azam ikifungwa na Yanga, viongozi wa Azam wengine wanakwenda kunywa bia, wanakwenda kusherehekea baa.
Kwa sababu wamefungwa.
Kwa sababu wamefurahi timu yao imepata matokeo ambao ni Yanga na sio Azam.
Unamjua msemaji wao?
Msemaji wao si Hashim Ibwe.
Sio bana, huyo mdogo wake msemaji.
Zakazakazi ni afisa habari, msemaji ni Hashim Ibwe.
Kumbe kuna afisa habari na msemaji. Pale Simba nyie mna afisa habari mna msemaji.
Tuna meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally, ambao ndio inclusive, ndio msemaji, ndio afisa habari.
Sasa vyo vyote kakumbatia yeye.
Ndio, ni full package, jeshi la mtu mmoja.
Acha ubaili ajili watu.
Sio baili, anajiweza. Timu zingine kuna wasemaji 6, hujaona Yanga wako wasemaji 7. Mpaka wengine wamefukuzwa kazi juzi.
Wamefukuzwa wameacha.
Unaweza ukaacha kazi kwenye ugali kaka?
Yule kaacha.
Nani kaacha? Kafukuzwa, akaambiwa wewe huna kazi kuanzia leo, kazi yako kudeki vioo na kusafisha bafu hapa na jengo ile GSM kuanzia chini mpaka juu. Hutaki, acha.
Kasema hataki kufanya kukaa chini ya mtu. Chini ya watoto wadogo.
Kafukuzwa, hana kazi. Si bosi wake mwenyewe alisema pale kwamba sio mfanyakazi wa Yanga huyu Haji Manara, sio mfanyakazi wa Yanga, ni mwanachama kama Kigeregere, ni mshabiki wa Yanga kama Movic au kama vile yule dogo line yule Mzanzibari
Nani Fumau Mashairi.
Fumau au ni shabiki wa kawaida kama Kevo.
Unaelewa vizuri?
Godi sio mshabiki wa kawaida.
Au Godi Yanga, mshabiki tu wa kawaida wa Yanga. Unaelewa?
Na mwalimu
Ni ali mwalimu Yanga ni sawa na Haji Manara. Hawana wote ni mashabiki wa Yanga na wote wanachama wa Yanga.
wote ni mashabiki.
Ndio Haji timu ilikuwa ina wasemaji 7. Kuna Priva Ogoko, kuna Ali Kamwe, kuna Abdulazizi, kuna Charito, kuna huyo Kalikonji, Haji Manara, kuna sui nani, Jimmy Kindoki, sui watu 8 kwa mtu huyu.
Lakini Nugazi sijamsikia au kwa sababu yeye aliacha mazima.
Yeye aliacha sasa baka kwa mshabiki wa kawaida na mwanachama kabisa, afukuzwa hakuacha, alifukuzwa baada ya Manara.
Aliacha bana.
Aliachwa wapi? Alifukuzwa baada ya Manara kwenda Yanga.
Au aliacha.
Aliachwa, alifukuzwa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa sikiza nikwambie vitu. Kwa hiyo pale Azam kesho hakuna mechi.
Kesho ni ndugu ambao wanajuana.
Wale sio ndugu, ila viongozi wao ndio mashabiki wa Yanga. Sisi tunamjua Popat mtu wa Yanga. Abish akanusha.
Lakini mbona ni game ambazo ziko tough sana
Game tough wapi? Kuna game tough si Yanga na Azam. Game nyepesi kabisa, unajua anakwenda kufungwa. Yaani Azam watakaza kwa Simba, watakaza kwa timu zingine, sio kwa Yanga. Juzi pale Benjamin Mkapa tulikuwa pale, wakaingia kujikaza, nikamwangalia Popat pale, nikajua hapa tayari washafungwa. Kidogo Faisal akafunga goli. Arujakaa sawa, Dube kaweka. Wakapigwa goli 3 si 4.
kwenye finali ya ngao ya jamii.
Wamesimama mdebwedo kama vile wanakula urojo.
Walikuwa hawana mwalimu, sasa hivi wana mwalimu mpya.
Nakwambiaje, kesho hakuna mpira. Kama unabisha tukutane baada ya uchambuzi baada ya game. Utaniambia Dr. Mo ulisema kweli. Hamna mpira.
Kwa hiyo kumbe Yanga ni bingwa sasa.
Wewe ndio umesema wewe. Ila na
Sasa kama anamfunga Azam ambaye ndo title contender, kwa sababu kiwatu wa Simba na Yanga, anayefuata ni Azam.
unajua mpira wa nchi umeingiwa na siasa. Kuna watu kazi yao wanakaa sehemu, kazi yao kutoa maelekezo fulani ashinde, yani Yanga ashinde. Sasa sisi hivyo vikwazo tunapambana navyo kama Mwalimu Nyerere ambavyo alivyoamua kupambana na wakoloni, pamoja na kwamba hakuna silaha na majeshi, lakini mwisho wa siku tulipata ubingwa, tulipata uhuru wa Tanganyika, tukawa huru. Mwalimu Nyerere akaenda kuweka mwenge wa uhuru kwenye mlima Kilimanjaro mwaka 61. Ukija kumwangalia Mwalimu Nyerere na siasa zake za TANU, unaona nzuri, na vyama vingine vya ushirika pamoja na watemi pamoja na machifu walioungana nao kupigania uhuru wa nchi, kwa mamlaka aliyokuwa nayo mkoloni wa Uingereza, majeshi aliyokuwa nao, mabomu na vifaru, asingeweza kuthubutu kugombania ukombozi wa hii taifa na nchi zingine za jirani, lakini alithubutu kwa sababu dhuluma huwa haidumu kwenye maisha yote.
Yanga na Zurumu.
Hani hujui Yanga katudhulumu kabisa, mara kibao anashinda kwa mipango nje ya uwanja. Yanga hawezi kushinda bila maelekezo nchi.
Mbona wamemtoza faini sasa kama kuna maelekezo?
Sasa sisi sidanga watoto kwa sababu faini anatoza milioni 10. Unaona nzuri, katumia milioni 100 kushinda mchezo.
Hapo ni kesi ya mende, unashinda unaleta tembo.
Yes, sasa hizo danga ya toto ili ionekane bodi tumeshambulia. Bodi ya ligi mimi nimeshambulia sana mpaka sio Kasongo. Unaona amemshambulia? Hata tumshambulie, tunamwambia ukweli, bodi imemshinda kuongoza. Ni bora tu akae pembeni aje mtu mwingine ambaye anaweza kuendesha bodi, kwa sababu kama vitendo vya hofu vinafanyika kwenye ligi kuu na yeye anaangalia kama sio bodi ya ligi. Unafikiri hapo tuna kiongozi wa bodi ya ligi? Ndio sasa wanajikosha, wanakuja na hutu tu fine fine.
Kuna
Huyo Ramadhani Kayoko ambaye ametuonea penalti 3, umesikia hata amepewa fine?
asi imeonekana kwamba ilikuwa ni sahihi kwa maamuzi yake. Yaani kwamba Kibu alikuwa anajidondosha.
Mungu wangu hebu shusha, Mungu wangu hebu shuka utuokoe hichi kizazi. Kizazi ambacho kina macho lakini hakioni. Kizazi ambacho kina masikio lakini hasikii. Kizazi ambacho tuna mapua lakini hatunusi. Kizazi ambacho tuna midomo lakini hatuwezi kuzungumza. Dhahiri shai tumenyongwa hadharani. Bodi ya ligi wanaona hivi kabisa. Leo wamemprotect refa wao, umeona wamekimbilia kwenye kichaka cha kujificha kwa Yanga. Yaani hizi faini wametuletea za milioni 10, danganya toto hiyo, watu blame, watu zibe masikio. Yaani watu danganya toto kwamba ionekane kwamba wanafanya kazi. Kazi gani wanafanya bodi ya ligi kuipa faini milioni 10 Yanga aishapata alama 3 kitu gani? Si hata mimi hizo hata sisi tunatoa.
Kwa hiyo nyewe wana Simba shida yenu ni Kayoko akutane na adhabu.
Afungiwe maisha kwa sababu ni mpuuzi. Huwezi kuwa na refari asiyekuwa na maamuzi kama vile alisomea wapi yule refari yule?
Lakini masaa 72 sikamati nakaa na ni ya wataalamu, hamuwaamini pia.
Leo zimepita siku ngapi tangu mechi imechezwa ya dabi? Leo tarehe 1 leo mwezi uliopita imechezwa dabi.
Ni kesi ngumu, wanaendelea kuchakata.
Ugumu ushahidi uko wazi. Yaani mtu amenyonga kabisa, muona amenyonga mtu kabisa mahakamani kwa ushahidi gani? Si video yake ipo.
Sasa video si unajua wanazipeleka slow ili waone vizuri. Sasa ile slow motion ndo bado iko kwenye video ya pili.
Ramadhani Kayoko hafai kuwa kwenye mamlaka mpira. Na wanaomlinda ni mapapa. Yaani kuna simu tayari watu wapigiwa simu viongozi wa bodi ya ligi kufanyiwa maelekezo bana yule refa alindwe. Kwa sababu amewanufaisha, kuna watu kawanufaisha maamuzi aliyofanya. Refa Kayoko hafai kuwepo kwenye mpira wa nchi hii. Yaani mimi ningekuwa na mamlaka ya nchi hii, huyo Ramadhani Kayoko asingekuwepo kwenye hii taifa. Yaani tungemfukuza akamia hata Burundi huko Kenya, kwa sababu ni mtu ambaye hafai. Kama unaweza ukadhulumu haki ya watu milioni 40 au milioni 30 katika nchi, maana yake wewe ni mtu ambaye hufai kuwepo kwenye hii taifa.
Unahisi Burundi ndo wanahitaji watu kama Kayoko
Kule akienda akifanya upumbavu mmoja sio maliza. Kwa hiyo watu kama hawa ambao sisi hatuwezi kuwashughulikia mikono yetu, tuwafukuzie Burundi au Kongo.
ili waishie huko,
Kwa sababu ili wakapate adabu na mafunzo ya kujua kwamba nini maana ya kusimamia haki. Hapo Rwanda ukienda Rwanda ukila rushwa tu unanyongwa. Hapo Rwanda. Yaani ukithibitisha umekula rushwa, sheria za Kagame alizoweka Rais Kagame, unanyongwa hadharani. Uwe kiongozi wa serikali, uwe mtu wa kawaida, rushwa tu. Sasa huyu Kayoko sasa ashafia gerezani, sasa ashanyongwa zamani na mwili wako ushasaulika.
lakini si mpaka isibitike.
Kwa wewe kaka, mazingira kama yale unataka nini tena kaka?
Makosa ya kibinadamu.
Ah, makosa ya binadamu kwa Simba tu peke yetu. Mbona makosa ya binadamu haya?
Mbona makosa ya kibinadamu yamemkuta mpaka nani, mpaka Fountain Gate.
Ah, kuna kitu kama hicho. Yaani kwambie mtu kama Ramadhani Kayoko nchi hapaswi kuwepo kabisa, nakwambia. Alipaswa kufukuzwa kabisa.
Makosa ya kibinadamu yamemkuta Dodoma Jiji na Simba.
Kiufupi ni kwamba kesho wanakwenda kucheza timu ambayo sio, hawana vinasaba na Simba na Yanga, isipokuwa viongozi wao ndio Yanga walio wengi. Popat ni Yanga pure, na hakuna asiyejua kama Popat ni Yanga.
Lakini wana wachezaji wazuri. Kwa mfano ukiangalia viungo si
Na hao wachezaji huko ndani kuna wachezaji wamegawanyika, kuna wachezaji wengine leo yao iko Yanga. Ukimwangalia Idi Nado akicheza akiwa na Simba ni tofauti anavyocheza na Yanga. Idi Nado ni Yanga mtupu. Ukiangalia Idi Nado anavyocheza kwa jitihada akiwa anacheza kati ya Azam na Simba, muangalie anavyocheza Idi Nado kati ya Yanga na Azam. Ikitokea penalti ni ya mwisho ya kuamua maamuzi, akipewa Idi Nado afungi, anapiga nje. Si finali ya FA uliona Azam Federation Cup, niliwaambia watu jamani, ile penalti ya Idi Nado anapiga nje, na kweli kapewa isha.
watu wameshangilia.
Idi Nado hawezi kuifunga Yanga, my brother.
Wako wengi lakini acha Idi Nado, yuko Faisal, nani Yanga?
Wako wengi mule ndani, kuna watu wako Yanga wengi sana ambao ni wachezaji wa upande huu wengi sana.
Twende nao.
Idi Nado unamuona yule, mwili wake uko Azam, roho yake na mapenzi yake yako Yanga. James Akamiko yule, mapenzi yake yako Yanga.
Amingo mnaija.
Nakwambia mapenzi yake yule yako Yanga. Mimi sinakwambia sasa kaka. Yaani yule bata walifanyaga la kiungo cha katikati pale, akikutana na Simba tofauti akikutana na Yanga, anakuwa mdebwedo laini kama kalaurojo wa Forodhani. Unaelewa vizuri? Wako wengi wakina Bitegeko, Bitesigwa. Kaka ni mache kesho.
Kwa hiyo tunaiona ni game ambayo Yanga tashinda kwa goli ngapi?
Haina Yanga za kushinda bao 3 kesho. 3 mpaka 4. Si timu ya, yaani ile timu viongozi ndio Yanga. Mzee Bakhresa ni Simba damu na ishakuwa mhasibu wa klabu ya Simba. Kama ulikuwa ufahamu, Mzee Bakhresa aishakuwa mhasibu wa klabu ya Simba. Mzee Bakhresa enzi zake hizo za timu, enzi za kina Rage, unanielewa vizuri? Ile timu baada ya kuanzishwa na Mzee Bakhresa aliwapa watoto
Ndio shida ilikoanzia,
Yusufu na yule kakake, wao ndio wasimamizi, nao wakaajiri watu kusimamia ile timu.
ambao ni wana Yanga.
Mmoja aliyemwajiri ni nani? Popat, ambaye ni mwana Yanga alialia. Yaani Yanga leo suna leo Yanga akifungwa yeye analia.
Lakini pale ngoja mo, pale Azam ina maana kwamba hakuna mwana Simba kiongozi.
Halali yule yupi? Kwa sababu hao wanakuambia baba yao ndo alikuwa mwana Simba. Huyo Yusufu mapenzi yake yako Yanga. Kidogo Omari Bakhresa. Omari Bakhresa naye sio kiongozi wa pale. Unaelewa? Omari Bakhresa ndio Simba na Yusufu Bakhresa, lakini Yusufu Bakhresa mwenyewe mtoto wa Bakhresa ambaye anasimamia timu, yule ni Yanga pia, ndio anaeka kwa mikataba asaini nani? Si Yusufu Bakhresa na Popat. Wao ndio ni timu. Ile kakao ni Simba lakini hana mamlaka ya timu. Unanielewa vizuri? Yaani Omari Bakhresa, Yusufu Bakhresa wale yote ni Yanga. Lakini Abubakari Bakhresa yeye ni Simba kama baba yake. Na Omari Bakhresa na Yusufu Bakhresa ndio wanasimamia Azam, ambao pia wameajiri bodi. Ile bodi, chini ya bodi anayefanya kazi kwa niaba ya bodi nani? CEO ambaye nani? Popati. Sasa Popati Abdulkamini Popati ni Yanga pure.
Unaelewa?
Kwa hiyo hamna game pale.
Hakuna mpira kesho kaka. Hiyo kesho.
Watu wafanye shughuli zao.
Waendelea shughuli zao, wanakwenda sokoni waende sokoni, wanakwenda kufahamu mishemishe zao waendelee. Hakuna game kesho, tunajua tayari Yanga ya pointi 3.
Za Azam.
Ndio maana imekosa mvuto, unasema una mvuto wote. Yaani game ya Simba na Mashujaa Kigoma ina mvuto kuliko game yao.